Wapo pia wake zake wawili. Aya, yupo ndugu Kautha. Aya, waheshimiwa bunge, asanteni sana. Waheshimiwa bunge. Aya, sasa wakiwa wamesimama pale, yupo ndugu Kautha Francis Tarimo, apunge mkono ndo tujue ni yeye. Aya, karibu sana. Yupo pia Mheshimiwa Zainab Abdallah Isa ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Karibu sana. Waheshimiwa bunge, makofi hapa yamekuwa mengi sana. Yupo pia shangazi yake ndugu Mtanga Aweso. Karibu sana. Wapo pia baba zake wadogo ndugu Aweso Zuberi na ndugu Saif Ali. Sijui amekaa upande gani. Haya, karibuni sana. Waheshimiwa bunge, Mheshimiwa Aweso amekuja na wageni wengi kweli kweli siku ya leo, lakini bahati mbaya sina majina yao wote hapa. Kwa hivyo nitawataja wale wachache ambao wametajwa hapa, lakini pia na wale ambao amekuja nao kwa nafasi za kazi zao. Wageni wengine ni wenye viti wa bodi za taasisi zilizo chini ya wizara. Wenye viti wa bodi, wenye viti wa bodi, karibuni sana sana sana. Na pale namuona Jenerali Mwamnyange, karibu sana. Karibuni sana wenye viti wa bodi, sina majina yenu wote hapa lakini mnakaribishwa sana. Wapo pia wakurugenzi wa wizara. Wakurugenzi wa wizara, karibuni sana, karibuni sana. Wapo pia mameneja wa RUWASA wa mikoa, karibuni sana, karibuni sana. Wapo pia wakurugenzi wa mamlaka za maji, karibuni sana, karibuni sana. Wapo pia viongozi wa chuo cha maji, viongozi wa chuo cha maji, karibuni sana. Wapo pia madiwani kutoka jimbo la Pangani wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Pangani. Karibuni sana. Yupo pia mama yake mdogo, wapo kaka zake na dada zake. Sijui hao wamekaa upande gani. Karibuni sana. Karibuni sana. Lakini pia wapo makatibu wake wa jimbo, ana makatibu wawili. Karibuni sana. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, wapo pia wageni mbalimbali wa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Aweso ameleta taarifa nyingine hapa. Mgeni wake mwingine ni msanii Mrisho Mpoto ambaye ni balozi wa maji. Karibu sana. Karibu sana. Haya, asanteni sana. Sasa Mrisho Mpoto, wakati mawaziri walivyoagizwa hapa kwamba wakatazame vigezo vya mabalozi, naamini utapita kwenye mchujo huo utakaokuja hapo baadaye.